Tuelekee mahakamani sasa ambapo hatma ya mfungwa Julius Wambua imejulikana leo baada ya mahakama ya rufaa kutupilia mbali ombi la kuachiliwa huru hata baada ya mwanawe kujitokeza na kukanusha ushahidi aliotoa katika mahakama ya Machakos. Kulingana na mahakama ya rufaa, mzee Julius atalazimika kutumikia kifungo chake cha maisha.
Alipojitokeza kimasomaso na kupasua mbarika kwamba miaka 9 iliyopita alilazimika kula kiapo cha uongo na kudanganya kwamba babake Julius Wambua alimdhulumu kimapenzi na kudai kwamba alishurutishwa na mamake mzazi kumsingizia babake.
Naomba unisamehe.
Taifa lilifuatilia simulizi hii kwa huzuni kwamba baba amelazimika kutumikia kifungo cha maisha bila hatia.
This court, as both counsel for
Na katika kesi ya kusikiliza rufaa yake, maskini Julius Wambua akapata pigo. Mahakama ya rufaa imetupilia mbali ombi lake la kutaka ikubali ushahidi mpya na kisha ibatilishe uamuzi wa kumfunga maisha gerezani. Wakitupilia mbali ombi hilo, majaji wa mahakama ya rufaa wamesema kwamba haki za Wambua hazikukiukwa wakati wa kusikizwa kwa kesi hiyo na mahakama ya chini. Uamuzi huu ukiashiria kwamba ushahidi wa mwanawe wa kusema kwamba hakudhulumiwa kimapenzi na kwamba ilikuwa njama ya mamake hautatumika. Hata hivyo, Wambua kupitia wakili wake anasema kwamba atatafuta njia mbadala kuwasilisha ombi lake hata ikiwa atafika katika mahakama ya upeo ama kuomba kesi hiyo isikizwe tena upya na mahakama ya chini. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.